Unajua pia jana juzi rais ameunda nani ile task force
Yeah, shauri yake ya kibiashara.
ambao watakuja
Kina Profesa Luoga, yuko Profesa Sadi.
yuko Luoga, Profesa Asadi, yuko Maimuna Tarishi, yuko Ombeni Sefue. Hii ni tume ambayo moja kwa moja inakwenda kudili na masuala ya kodi. Sasa unajua bana, hivi nyinyi hivi unaona rais kujua anavyohangaika? Yaani rais anavyo struggle kuweka mambo sawa, alafu kuna watu chini huku.
Kweli kabisa.
Hivi unapandishaje kodi kweli kutoka shilingi 4,000 mpaka shilingi 10,000? Kweli? Kweli?
Kama uko Iringa unaweza pia kututumia ujumbe mfupi mambo kwa changamoto hii imekuwa kubwa kiasi gani, imewaathiri vipi, kupitia 0683802966, na hiyo ndiyo kibiashara zaidi kwa leo.
Mimi napendekeza lakini kisa kuwe na sheria nchini, bunge litunge sheria ya upandishaji wa vitu kwa asilimia. Maana sasa mimi naona hizi mamlaka zinajipandishia. Yaani iwepo sheria sema hivi, ukitaka kupandisha sawa sawa bana umeme, ukitaka kupandisha maji, pandisha haba kwa asilimia 3 ya ile gharama. 3, ina asilimia 3 inatosha.
Kweli kabisa.
Yaani ukitaka kutoka shilingi 500 kwenda shilingi 600. Lakini kwa wanachokifanya, yani sio mara ya kwanza unaona tunapandisha ushuru kutoka shilingi 4,000 hadi shilingi 10,000. Hivi nyinyi wafanyabiashara, nyinyi mnaotoza kodi, mngekuwa wafanyabiashara, mngetoboa? Afu mtozwe kodi na wafanyabiashara? No.